Mfaume Elisha Mndele alimaarufu Fagio la Chuma, ni mwenyekiti wa Chadema wilaya ya Kongwa.
Mwenyekiti wa Chadema wilaya ya Kongwa, poleni sana kwanza kwa msiba.
Tunashukuru, pole na wewe.
Haya, nyie ni chama cha siasa cha upinzani, lakini mmeshiriki leo katika kuaga mwili wa mpendwa wenu aliyekuwa mbunge wa jimbo hili la Kongwa, Mheshimiwa Job Ndugai ambaye pia ni spika mstaafu. Kwenu nyie msiba huu mmeupokeaje?
Huu msiba mimi binafsi kama mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo wilaya ya Kongwa umeniumiza sana kwa sababu moja. Kwanza, Ndugai alikuwa kama mtani wangu. Unajua siasa sio adui. Huu msiba umetuumiza, ni msiba wetu sote. Tumeondokewa na kiongozi, yani kiongozi mkubwa, msiba wa kitaifa. Kwa hiyo ni msiba ambao unaumiza sana. Nilikuwa mbali, lakini nikaona lazima nije nishiriki kwenye msiba wa kiongozi wangu. Ndugai ni kiongozi wangu. Ndugai pia ni mwalimu wangu wa siasa kwa sababu amenifundisha mambo mengi. Msiba sio uadui, tuko hapa tunaumia. Ilikuwa kama ndoto, tuliona kama tunaota, lakini kumbe ni kweli.
Nini ambacho unaweza kuambia baadhi ya viongozi wenzako wa vyama vya siasa ambao pengine kwa namna moja ama nyingine hawajafika hapa, na waondoe huo mtazamo wa kwamba siasa ni vita, siasa ni uadui?
Na ndio maana nikaeleza wazi kwamba siasa sio vita, siasa sio uadui. Narudia tena, Ndugai ni mtani wangu kwenye siasa. Ndugai mimi ni kama baba yangu kwa sababu amenilea. Kwa hiyo lazima nimeumia sana.
Haya, asante sana, poleni sana kwa msiba mzito huu wanakongwa.
Haya, asante sana. Shukuru, pole na wewe.
Yupo mada.
Asante. Kwa majina naitwa Neema Chiuyo, ni katibu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Kongwa. Kwa hakika msiba huu umetuumiza kama washindani wetu kisiasa wameondokewa na kiongozi mkubwa sana. Nataka niambie jamii ya Tanzania, msiba huu ni msiba mkubwa sana, tofauti na watu wengine wanavyouchukulia. Ni taifa limefiwa. Sisi Wanakongwa kama wanasiasa wenzake tulikuwa tukifanya naye siasa katika ushindani wa hoja, na mengi mazuri tumejifunza. Yako mambo mengi mazuri ambayo tumejifunza kwake na tutayaenzi. Ndugai alikuwa ni mwanasiasa mgumu, yaani ukiwa unaingia naye kwenye game kushindana naye ujipange. Na yeye alikuwa anatutambua kama sisi watoto wake, alikuwa anatuelekeza wakati mwingine kwa yale mambo ambayo yalikuwa yanahitaji maelekezo. Kwa hivi tumepoteza mtu muhimu sana kwenye taifa na wilaya ya Kongwa kwa ujumla.
Haya, tuwashukuru sana na poleni sana wanakongwa.
Asante sana.
Gerard Anderson Lendarije. Kwa kweli tumeupokea kwa masikitiko sana msiba wa mheshimiwa wetu ndugu Job Augustino Ndugai.
Pale mlipopata taarifa ya msiba wa mpendwa wenu Job Ndugai, wewe kama mwana CCM, kama mzee wa Kongwa, ulisikiaje na ulijisikiaje baada ya msiba huu?
Kwa kweli nilipopata taarifa ya msiba huu, mimi mwenyewe binafsi kwanza sikuamini, kwa sababu naamini kwamba tulikuwa wote katika kujinadi, akawa mzima tu, lakini nilisikitika kupokea kwamba amefariki na kuaga dunia. Kwa kweli nilisikitika, nimeupokea kwa masikitiko makubwa sana.
Ni kitu gani wanakongwa mnahisi mmepoteza?
Yaani tumepoteza kiungo kikubwa sana na hatuelewi kwamba ni kwa namna gani kitazibika, lakini Mungu yupo atatuzibia tu.
Unawaambiaje wanakongwa wenzako?
Anawaambia kwamba tutue kimya kwa kipindi hiki cha masikitiko ya ndugu yetu, tutulie ili kwamba Mungu amjalie ili afike salama kule alikokusudiwa na Mwenyezi Mungu.
Tukushukuru sana mzee.
Asante sana.